Rafiki yako GB64 alisikika akiongea kwenye moja ya interview kwamba yeye ana imani Yanga hawatumii nguvu za kawaida kwenye kushinda mechi zao. Aidha kuna vitu anatumia ili yani ana imani na uwezo wa Yanga kwa kifupi. Ni kweli na wewe inatokea kwako hivyo?
Binafsi principle zangu ni ngumu sana kumzungumzia mtu mawazo yake. Ni ngumu sana kumzungumzia mtu mawazo yake. Kwangu binafsi ni ngumu sana kumzungumzia mtu mtazamo wake. Tuendelee kuheshimu maono yake. Tuendelee kuyasikiliza mitazamo yake. Kila mmoja atachekecha mwenyewe katika kile ambacho anachofanya.
Na kuelekea mechi ijayo ya klabu ya Simba, Simba anakutana na Singida Black Stars. Sasa kwa ubora wa Singida, maana tunaona juzi amecheza mechi na Ken Gold na mchezaji mzao aliocheza ni mmoja tu pale, na tumeona ubora wao. Yani nyie, yani unaona kikosi cha Simba kweli kinaweza nacho kushindana nao Singida Black Stars?
Unapozungumzia Simba unazungumzia timu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Tunaheshimu Singida Black Star, timu nzuri, wamesajili vizuri, lakini inshallah muda utaongea katika uwanja wa KMC.
Haya, na tukiongea kuna swala moja ambalo linaendelea kwenye klabu ya Yanga ni juu ya Mzee Magoma. Mzee Magoma anadai ile ni klabu yake, Yanga wanamdhulumu kwamba kuna kanuni, kuna sheria na za Yanga aziruhusu uongozi ule uendelee, na kesi yake imeendelea, na juzi kati tunaona bwana Mzee Magoma ameshindwa kesi, ila bado ameenda kukatia rufaa Mahakama Kuu, yani kana kwamba yeye ana imani ile klabu inabidi irudi mikononi mwao wao wanachama. Unazungumziaje hili kwamba kweli mzee wanamuonea ni kwa sababu watu wa juu wana nguvu au inakuwaje?
Unajua sisi Wazaramo tuna msemo mmoja, tunasema ya Ngoso mwachie Ngoso.
Ngoso.
Nimalizie tu kusema no comment.
Kwa hiyo no comment. Utakumwongelea Mzee Magoma akufurahishi wewe?
No comment. No comment.
Maana mashabiki wa Simba wengi wanafurahishwa sana na Mzee Magoma kinachoendelea kwa Yanga.
Ya Ngoso mwachie no comment.
Ngoso. Kwa na kuomba Kisugu, labda msimu ndo unaanza. Kwa hiyo kwa wachezaji wako, kwa wachezaji wa klabu nyingine, unaweza ukatupangia top 4 yako ambayo wewe unaihisi kuelekea msimu huu, yani kwa timu yako unavyoiona na imani ambayo unayo kwa timu yako. Kwa hiyo unaweza kutupangia top 4 ya ligi hii, unaweza ikaishaje?
Ligi moja kuisha Simba bingwa.
Simba.
Mimi ndio sehemu ambapo na imani kwamba naweza kupanga kitu, sehemu nyingine wanachagua wenyewe pa kukaa. Lakini sisi kama Simba tunachagua namba moja. Maana yake unapozungumzia top 4 lazima wewe wa kwanza. Sio? Mitazamo yangu, fikra yangu, maombi yangu ni kuiona Simba inachukua nafasi ya kwanza. Kwa hiyo mwandishi nisaidie sasa kwanza wa pili, wa tatu panga. Mimi nimepanga wa kwanza tayari Simba Sports.
Unaona kuna mchezaji yoyote wa Simba anaweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga kweli kwa sasa?
Ni jambo la kitaaluma.
Ni jambo.
Tuachie walimu, mimi naamini kwamba ndio wanaweza kuamua. Kwa sababu unajua siku zote naamini mchezaji anakwenda kwenye kikosi kutokana na jinsi ambavyo mwalimu alivyoamua kujaribu kuangalia anahitaji kuwa na wachezaji wa aina gani. Sio? Kwa sababu unajua hizi sajili zinapofanywa, kwanza mwalimu anahitaji kujua ana wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo nani anaweza kaingia wapi na nani anaweza kuingia wapi? Mimi nafikiri ni jambo la kitaalamu, tuachie wataalamu wenyewe watakwenda kuamua.
Mimi naomba basi utoe neno moja kwa mashabiki wa Simba kwa jumla, kama kuwaunganisha kwa pamoja kuelekea msimu huu.
Moja, niwaambie mashabiki wa Simba kama jinsi ambavyo nilivyosema mara nyingi, mwaka huu tumeamua kuingia kwenye vita kurudisha heshima ya Simba. Na vita baridi, vita ya mpira ambayo inaenda kupelekea kwenye amani Simba kuwa mabingwa. Moja, lazima tupambane. Sio jambo jepesi kuchukua ubingwa tu. Na focus yetu, mentality yetu, tukipeleka kutegemea kuchukua ubingwa kwenye pichi ya mita 100 tutafeli.
Unamaanisha nini?
Pichi ya mita 100 inachezwa dakika 90, lisali moja na nusu kwa siku moja. Maandalizi ya mchezo camp na sehemu nyingine inaanza zaidi ya wiki moja. Ili tuweze kufanya vizuri wana Simba. Ili tuweze kuwa mabingwa wa kweli wana Simba mwaka huu, lazima vita tuanze kupigana chini. Moja ya vita kutokubali propaganda ambazo zinatengenezwa na baadhi ya watu haitakii mema Simba Sports. Katika hilo kundi kuna watu wengi wamechanganyika kuhakikisha Simba hafanikiwi katika hilo. Kuna baadhi ya waandishi wa habari wako katika hilo kundi, kuna baadhi ya wachambuzi wako katika hilo kundi, na kuna baadhi ya mashabiki wako katika hilo kundi. Wamejiorganize wa kukaa pamoja na wanaamua kutengeneza propaganda ambazo wao wanaamini watatoa Simba kwenye reli, tusizungumze lugha moja, ili matakwa ya timu yao wanataka kuwa bingwa yatimie. Nawaambia wana Simba, moja, tuanze kufanya research za sisi wenyewe. Tuko salama?
Maana na jana tu naona
Jaribu tufanye assessment vizuri kwenye magrupu yetu haya ya WhatsApp. Tuko sawa sawa? Tuko salama?
Maana ni jana tunaona mchambuzi Edo Kumwembe, mkongwe wa masuala ya mpira, anaongelea kwamba mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira Tanzania walie juu ya Aishi Manula arudi kwenye kikosi, yani wanataka Aishi Manula arudi kukaa namba moja pale. Kwa hiyo inaonekana kama hawamtaki Kamara, au nayo hizo unahisi ndio hizo fikisu.
Mimi nimemsikia sana Edo. Na mimi katika watu wangu wa karibu sana ni Edo. Edo asiangalie mtu, Edo aliangalie taifa. Ni kweli inawezekana mazo yake sasa tumpambanie Manula, lakini pia na Edo pia alitakiwa utoe ushauri tumpambanie Msheri pia naye afanyeje? Acheze. Kwa sababu Manula ni Mtanzania, Msheri ni Mtanzania. Why huku? Lakini wakati Aishi Manula goalkeeper namba moja kwenye nchi hii, anaidakia Simba namba moja, anaidakia timu ya taifa namba moja. Edo alijisahau kana kwamba kuna magolikipa wengine ambao wazawa kwenye timu zao walikuwa hawachezi. Je, walikuwa hana haki ya kupambaniwa? Na kwa nini tuwapambanie kwa fikra, tusiwapambanie kwa kanuni na sheria? Kwa nini ije Simba tusipeleke mawazo yetu kwa chama cha mpira pamoja na bodi ya ligi ikatengeneza kanuni juu ya kulinda vipaji katika position baadhi ya wachezaji wetu kwenye nchi kama nchi nyingine walivyofanya? Why? Na mheshimu sana Edo, rafiki yangu wa karibu sana. Tazungumza naye hili. Mimi naamini kwamba wazo wake lilikuwa zuri, lakini najaribu namna ambavyo wazo wake la kuwakilisha.
Sasa na tunaona kwa mechi kubwa inaonekana VAR kama imerudi Tanzania, imekuja Tanzania kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tuna expect mechi kubwa kama hizi Simba na Azam, Simba na Yanga, Simba, yani hizo mechi tunategemea kwamba VAR inaweza ikaanza kutumika. Una ushauri gani juu ya uwepo wa VAR?
Mimi bado nazungumza sana na waamuzi. Na bado nazungumza sana na kamati ya waamuzi. TFF wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba football ya nchi inachezeka katika njia za haki. Bodi ya ligi inapambana kuona namna ambavyo ligi yetu inachezeka kwa njia, na hii maana yake nini? Tumeshuhudia mwaka huu wamezungumza ukweli baadhi ya kamati. Haki watasema haki, batili watasema. Nia ya mazumuni kuleta VAR chama cha mpira wa miguu ili kupunguza na kuondoa minong'ono na malalamiko kwenye. Lakini VAR haiendi kuchezesha mpira automatically. VAR anakwenda kuwa kimsaidizi wa nani? Wa mwamuzi. Endapo waamuzi hawakutaka kubadilika kwa dhati, bado VAR itakuwa haina maana.
Mashabiki wa
Kwanza lazima tuanze mabadiliko kwa waamuzi hawa. Maamuzi watakapokwenda kubadilika, maana yake waamuzi hawa watakwenda kuitendea haki VAR. VAR huwa haiamui, anayeamua nani? Mwamuzi. Leo naona bodi ya ligi na chama cha waamuzi namna ambavyo kinavyopambana kwenye Cooper Test ili kuona namna ambavyo marefari wanafanyaje, wanakaa kwenye mstari. Kwa hiyo kikubwa niombe sana waamuzi, ili tuwe bora, ligi yetu iwe bora, lazima tuwe na waamuzi. Kwa hiyo mabadiliko makubwa nategemea kuyaona mwaka huu, kimsingi waamuzi jinsi ambavyo walivyobadilika. Inshallah mimi na imani mwaka huu kila mmoja ataridhia katika ligi yetu ya NBC.
Asante sana Bwana Kisugu.
Asante, nami niwashukuru sana Bongo5 kwa kazi kubwa, kazi nzuri mnayofanya.
Asante sana.